Halo, habari, kwa majina naitwa Nasra. Kwa wale ambao wasionifahamu, nadili na afya ya uzazi kwa wanawake na wanaume pamoja na tiba lishe na virutubisho kwa watu wote, malika yote. Mpenzi mtazamaji ambaye unafuatilia kipindi hiki, kama ni mara yako ya kwanza kunifuatilia, naomba uungane na mimi kuanzia mwanzo hadi mwisho ili tuweze kujifunza vitu vingi ambavyo nitaenda kuviongelea hapa. Huenda ikawa vinakusumbua wewe au vikawa vinamsumbua mtu wako wa karibu, ndugu, jamaa au rafiki. Lakini pia wewe ambaye, mimi binafsi yangu ni mzima wa afya, sijajua wewe mpenzi mtazamaji ambaye unanifuatilia kwenye kipindi hiki kama ni mzima, na kama sio mzima basi nakuombea wepesi kwa Mwenyezi Mungu akupe afya iliyokuwepo njema. Lakini kilichonileta hapa pia ni kuhusu afya. Kwa hiyo pia naweza nikakusaidia kwa namna moja au namna nyingine, nikagusa maisha yako kwa namna moja kwa namna nyingine, na nikakusaidia katika changamoto uliokuwa nayo. Leo nina mada nzuri sana ambayo ni tatizo kwa watu wengi sana, kwa wanawake na kwa wanaume. Leo ninaenda kuongelea kwa wote, wanawake na wanaume. Ni changamoto ambayo inawasibu watu wote. Okay, leo ninachoenda kuongelea ni UTI. UTI watu wengi sana tunaijua na watu wengi sana wanaumwa, wanaielewa kwa namna moja au kwa namna nyingine. Lakini leo huenda ukaenda kuijua vizuri au ukaenda kuielewa vizuri na ukaenda kupata tiba ya moja kwa moja. Pamoja na watu wengi sana kuumwa huu ugonjwa au hii changamoto, wamehangaika kwa namna moja au namna nyingine kupata tiba za asili, za hospitalini na namna zote. Kila mtu anajua mwenyewe ambavyo anahangaika jinsi ya huu ugonjwa ambaye tayari umeshawahi kumpata. Lakini leo ninaenda kukupa tiba ya tofauti sana kupitia huu ugonjwa wa UTI. Kwanza kabisa ningependa kuelezea maana ya UTI. UTI ni urinary tract infections, ni maambukizi katika via vya uzazi kwa mwanamke au mwanaume, as long as ni maambukizi katika via vya uzazi. UTI inasababishwa sana na maambukizi ya bakteria ambayo yanasababishwa kwa njia moja au njia nyingine na kwa namna moja au kwa namna nyingine. Lakini bakteria huyu anapatikana kwa namna mbili. Namna ya kwanza ni namna ya usafi na namna ya pili ni kwa namna ya maambukizi. Sasa leo tutaenda kujifunza namna zote mbili. Tutaenda kujifunza pia aina za UTI, tutaenda kujifunza madhara yake, tutaenda kujifunza dalili zake, tutaenda kujifunza jinsi ya kujiepusha na huu ugonjwa na pia tutaenda kujifunza tiba mbadala. Mwishoni kabisa nitamalizia na kutoa suluhisho la huu ugonjwa moja kwa moja kabisa. Maana UTI nimeshaielezea kama nilivyosema, ni maambukizi katika via vya uzazi kwa wote, mwanamke au mwanaume. Ni maambukizi katika njia za mkojo, sio za uzazi, kwa wote, mwanamke au mwanaume. Na sababu kabisa ya kwanza ambayo naenda kuanza nayo ni njia ya usafi. Maambukizi haya mtu anayapataje kwa njia ya usafi? Maambukizi ya UTI yanapatikana katika, ni kisababishi kimoja ni kuto kuzingatia usafi kwa mwanamke au mwanaume. Kwa sisi wanawake, njia zetu za uzazi au mifumo yetu ya uzazi ipo very open sana, yani ipo wazi sana, ni rahisi sana kupata infection. Usipokuwa msafi au usipozingatia vigezo vya usafi, inasababisha wewe kwenda kupata maambukizi katika via vya mkojo ambayo ni UTI. Sababu mojawapo ya usafi au chanzo kimojawapo cha usafi ni utumiaji wa vyoo na mabafu yetu ambayo tunayotumia. Choo na bafu ni kitu kimoja ambacho kinasababisha wanawake wengi sana au wanaume wengi sana kupata maambukizi ya UTI, especially kwa wanawake. Kwa sababu gani? Wanawake sehemu zetu za asili ziko wazi sana. Ni rahisi kupata maambukizi kwa njia ya vyoo na mabafu. Kwa hiyo usafi wa chooni na bafuni ni muhimu sana kwa mtu yoyote ile kwa ajili ya kujikinga na infection ya bakteria huyu wa UTI. Na inashauriwa sana unavyoenda chooni au unavyoenda bafuni uende na antibacteria. Unaweka kwenye maji yako ya kuogea. Kama ni mwanamke unakuwa unaiweka pale, unaiweka kwenye, unaifulia kwenye nguo zako za ndani. Unakuwa una chooni ni muhimu kuwa nayo, bafuni ni muhimu kuwa nayo.
kwa ajili ya kusafishia choo, kwa ajili ya kusafishia bafu na kuua infection ya bakteria wa UTI. Na mfano mzuri, unaweza ukatumia antibacteria yoyote, lakini pia tuna bidhaa nzuri sana ambayo ni antibacteria, inaua bakteria wote kwa asilimia 99.9. Ni kama Dettol lakini pia ni zaidi ya Dettol. Okay. Njia nyingine ni maambukizi kwa namna moja au kwa namna nyingine. Namna moja wapo ambayo nitaenda kuiongelea hapa ni maambukizi katika tendo la ndoa, pia yanasababisha ugonjwa wa UTI. Unapokutana na mwenzako alafu akawa ana infection ya bakteria wa UTI, ni rahisi sana kukuambukiza wewe mwanamke au mwanaume, na sana sana mwanamke kwa sababu sehemu zetu za siri ziko sana wazi, ni rahisi sana kupata hayo maambukizi ya UTI. Na ndo maana yake tunashauriwa baada ya tendo unatakiwa ujisafishe au inatakiwa ujitahidi upate mkojo uweze kukojoa ili kutoa bakteria nje. Kitu kingine ambacho nitaenda kuongelea hapa ni aina za UTI, dalili pamoja na madhara yake. Kuna aina mbili za UTI. Aina ya kwanza ni lower UTI ambayo ni hatua ya ugonjwa kushambuliwa maeneo ya urethra na kibofu cha mkojo. Katika hatua hii hapa ya lower UTI kuna dalili zake, ambako dalili mojawapo ni maumivu wakati wa kukojoa. Mwanamke au mwanaume anapoenda kukojoa anasikia maumivu makali sana katika njia yake ya mkojo. Na dalili nyingine ni kujisikia kukojoa mara kwa mara, lakini kutoa mkojo kidogo sana. Yaani unakuwa unajisikia umebanwa na mkojo, lakini ukienda kukojoa mkojo unaopata ni mdogo sana. Na ukikojoa unapata maumivu wakati wa kukojoa, na unakuwa unakojoa mara kwa mara, lakini unakojoa mkojo ambao ni mdogo sana. Na dalili nyingine ya lower UTI ni damu katika mkojo. Unavyoenda kukojoa ukiona chembe chembe za damu katika mkojo wako ni dalili mojawapo ya maambukizi ya UTI, kushambuliwa katika njia ya urethra na kibofu cha mkojo. Na dalili nyingine ni mkojo wenye harufu kali sana. Mtu mwenye maambukizi ya lower UTI mkojo wake unakuwa una harufu kali sana, unakuwa una harufu mbaya. Na kingine ni maumivu ya kiuno kwa mwanamke na maumivu ya mgongo. Anakuwa anapata maumivu makali sana kwenye kiuno na mgongo, na maumivu ya sehemu za nyuma kwa mwanaume. Hiyo ni dalili ya lower UTI kwa wote, wanawake na wanaume, lakini sana sana pia nimeweza kuielezea kwa wanawake. Na UTI aina ya pili ni upper UTI, ni maambukizi ya ndani ya figo. Hii ni hatua mbaya sana kwa mtu ambaye ni ana tatizo la UTI ikifikia kwenye maambukizi ya njia ya figo ni hatua ambayo sio nzuri. Endapo bakteria wataanza kuingia kwenye mkondo wa damu kutoka kwenye figo, sepsis huweza kusababisha msukumo wa damu kuwa mdogo sana, low blood pressure, mshtuko au kifo. Na dalili zake za upper UTI ni maumivu ya maeneo ya juu ya mgongo. Na ndio maana watu wengi sana wanalalamika, nasikia sana maumivu ya mgongo, nasikia sana maumivu ya mgongo, lakini hajui sababu yake ni nini. Wengine wanasema kwamba sababu mojawapo, ziko sababu nyingi sana za kusikia maumivu ya mgongo, lakini siwezi kuzielezea zote kwa sababu sio mada iliyonileta hapa, nitaelezea siku nyingine. Lakini maumivu ya mgongo ni sababu mojawapo pia ya upper UTI. Kitu kingine, kupata homa kali sana pamoja na kusikia baridi. Dalili mojawapo ya huu ugonjwa ni kusikia homa na kutetemeka, yaani wenzako anasikia joto, unasikia baridi. Kitu kingine ni kusikia kichefuchefu pamoja na kutapika. Mtu mwenye upper UTI anakuwa anajisikia kichefuchefu sana na inampelekea mpaka saa nyingine kutapika. Anakuwa na dalili kama za mama mjamzito. Ukiipuzia UTI unaweza ukapata athari kubwa sana. UTI ina madhara makubwa sana. Watu wengi tunaiona hivi ni UTI, yani tunaisikia, hatuioni ila tunaisikia, na ukiongea it's very easy UTI, lakini ina madhara makubwa sana. Madhara, kabla sijaenda kuelezea madhara, nimeweza kuongelea dalili na chanzo, lakini kwanza naomba niende kuelezea namna ya kujizuia kabla sijaelekea kwenye madhara na huu ugonjwa. Inashauriwa kwa mwanamke Kupata haja ndogo baada ya kufanya ngono ili kuflash bakteria wabaya waweze kutoka nje, lakini pia kuzingatia usafi kwa mwanamke, usafi wa choo, usafi wa bafu. Ukiachana pia na usafi wa choo, usafi wa bafu ni usafi wa nguo za ndani. Hakikisha nguo yako ya ndani unaanika sehemu ambayo inapata mwanga wa jua, yani inapata jua, not mwanga wa jua. Inapata jua, yani inapigwa na jua. Alafu pia hakikisha nguo zako za ndani unafulia na antibacteria. Kwa mfano Dettol au bidhaa ambayo nimeweza kuiongelea hii hapa. Pia inaua bakteria, ni antibacteria. Ukiweza kuzizingatia hizi njia itakuwa ni ngumu sana kwako kupata maambukizi ya UTI kirahisi rahisi. Lakini pia hakikisha unapokutana na unapojamiana na mtu, jitahidi sana utumie antibacteria ili uweze kujikinga na ugonjwa. Madhara ya UTI kwa wote wenye upper na lower UTI: kwanza, figo kushindwa kufanya kazi, kidney failure. Hii ni hatari sana kutokana na bakteria kushambulia figo. Kwa hiyo unaweza ukajikuta figo moja au zote mbili zikashindwa kufanya kazi. Lakini kupata magonjwa ya kibofu kama kibofu kuziba, kushindwa kukojoa, hii hupelekea kibofu kuziba, kushindwa kukojoa, hii hupelekea mtu kukojoa kwa mirija. Kuna wale watu kwa wale ambao hawajafika au hawajawahi kushuhudia ili tatizo, jamani, watu wanateseka. Mtu unakuta anakojoa kwa njia ya mpira. Jitahidi kama unajijua una hizi shida, jitahidi kutafuta tiba ambayo ni sahihi kwako, usikubali kukaa nazo kwa sababu madhara yake ni makubwa. Lakini pia maumivu ya mgongo, kiuno pamoja na nyonga, na pia kupoteza hamu ya tendo la ndoa inaweza ikakuathiri mpaka ukasababisha kuvunja mahusiano yako, kuharibu hormone imbalance, mimba kuharibika, na pamoja na kushindwa kubeba mimba kabisa. Mtu mwenye UTI hata akishika ujauzito, kama UTI yake ni kali sana, ukishika ujauzito unaweza ukashika ujauzito ila hautofika hata miezi mitatu na kuhakikishia hiyo mimba itaharibika, kwa sababu nimeshashuhudia watu wengi wenye hilo tatizo. Ninachopenda kusisitiza, tujitahidi sana jinsi ya kujizuia na huu ugonjwa, kwa sababu umekuwa ni tishio kubwa sana katika jamii. Yaani watu wanauza dawa za UTI kama wanauza na nilivocha, kwa sababu huu ugonjwa yani unawaathiri watu wengi sana, watu wengi sana unawatesa. Na tuna suluhisho pia la ugonjwa wa UTI. Kama wewe ni mhanga mwenye tatizo hili, nitafute leo kupitia 0713193801 au ambako utasikia ninachokiongea, umebahatika kunifuatilia, au una ndugu jamaa rafiki ana shida kama hiyo niliyoielezea hapa, nitafute leo kupitia 0713193801. Karibuni sana.